Mpenzi mtazamaji wa MCL Matukio, Eid Mubarak. Wakati tukisherehekea siku ya pili ya Idi, MCL Matukio ipo maeneo karibu kabisa na makao makuu ya Jeshi la Polisi, ambako mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Edward Lowassa ameitwa kwa ajili ya kuandikisha maelezo. Na Lowassa amewasili muda mfupi uliopita, lakini kutokana na jinsi ulinzi ulivyoimarishwa imekuwa vigumu kwa waandishi wa habari kukaribia eneo karibu na jengo hilo. Ndio maana tumelazimishwa kusimama mbali, na kama unavyoona kwa mbali magari ya polisi yakiwa yameweka doria kuzunguka eneo lote yalipo makao makuu ya jeshi la polisi. Lowassa amewasili akiwa katika msafara wa magari 6, yakiwamo manne ya kwake yeye mwenyewe pamoja na magari mawili ya polisi yakiwa yamejaa askari wenye silaha inavyoonekana wakimsindikiza. Kabla ya kuwasili kwake, aliwasili muda mfupi uliopita katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Dr. Vincent Mashinji, inaelekea akifuatilia maelekezo ya chama chake kwamba wahakikishe Lowassa anapatiwa msaada wowote wa kisheria atakaohitaji wakati wa mahojiano haya. Hivi sasa ninapozungumza nawe, Lowassa tayari ameshaingia ndani ya makao makuu ya jeshi la polisi, lakini kwa sababu hatujaruhusiwa kufika huko, ni vigumu kujua nini kinaendelea. Tunachokuahidi ni kuwa MCL Matukio imepiga kambi hapa. Lolote litakalokuwa linatokea tutakujulisha kupitia mitandao yetu ya kijamii pamoja na breaking news na tovuti zetu. Kwa hiyo endelea kuwa nasi. Asante kwa sasa.
Nilimuita siku moja nikamwambia, bwana kuna nini? Mbona Waislamu niliokuwa nawajua wakati wa awamu ya mzee Mkapa na mzee Mwinyi, mbona si wao? Kulikuwa na msikiti pale Dar es Salaam, kila ukienda kusali Ijumaa serikali inaweka masikio, inasikiliza leo kutatoka nini. Alikuwa Sheikh Kasim bin Jumaa nadhani, alikuwa akisema kila mtu anasikia. Dar es Salaam yote inasikia leo msikiti ule umetoa maneno. Nikasema sasa siku hizi ikoje? Mbona mmelegea? Nasema mmelegea sio kwa bahati mbaya. Nilipokuwa nagombea urais nilipita nchi nzima nikasema, mkinichagua mashehe walioko detention mtawatoa siku ile ile. Niliahidi nchi nzima, nikazunguka. Bahati mbaya kura wakazihesabu vibaya, wakatunyima kura zetu. Lakini ahadi ile nilitoa ahadi habari ya dhahabu, nikasema ningeunda tume. Na juzi bwana mkubwa alipounda tume nikasema naam, umetekeleza mambo ya Ukawa. Ningetaka vile vile aombwe atekeleze Ukawa katika hili, mashehe wale watoke jamani. Nchi gani ina uhuru miaka 50, watu wao tena waumini wa dini wanawekwa ndani bila kesi, bila kesi, kwa sababu ya tofauti za itikadi. Tuwaombee mashehe wale, lakini na nyinyi msizidi, msiombe tu, zungumzeni, mfanye nini, msiwe baridi sana. Pengine lugha ya kuambia, kuna lugha nyingine watakayosikia, lakini ni aibu katika nchi yetu. Mashehe wahubiri wa dini wanawekwa ndani jela bila kesi kwa miaka yote hii. Ni aibu, ni aibu kwetu na ni aibu kwa serikali yetu. Baada ya kusema hayo, salamu aleikum.